Stephen Kalonzo Musyoka is a political leader while William Ruto ni political dealer. William Ruto kazi yake ni kufanya deals pale State House venye pesa zetu zinaibiwa. William Ruto anafanya deals venye anaenda kujenga, ana invest India, ana invest Dubai. Right now William Ruto ako na investment mingi sana kule Dubai, ameiba pesa zetu, lakini tukichagua Kalonzo Musyoka pesa zetu zitatumika vilivyo. Asante sana. Mimi kama kijana Oscar Sudi leo nataka niongelee mada ya our presidential candidate Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi kama kijana Oscar Sudi na hapa ya kwamba mimi nitasimama na Stephen Kalonzo Musyoka kama our presidential candidate katika United Opposition coming 2027. Na mimi naomba Wakenya, 2027 ni time ya kuliberate our country economically. Juu right now kila kitu imeharibika katika hii nchi. So mimi naomba Wakenya, round hii tunataka tuchague mtu mwenye hajawahi patikana kwa any scandal, mtu yoyote mwenye hajawahi ua mtu. Kalonzo Musyoka hajawahi ua hata mende. William Ruto ameharibu hii nchi, na coming 2027, Kenyans, if we want to liberate our country economically, we must ensure that coming 2027 tukienda pale kwa ballot paper tumechagua Stephen Kalonzo Musyoka kama presidential candidate 2027. Mbona nasema hivi? Stephen Kalonzo Musyoka is a political leader while William Ruto ni political dealer. William Ruto kazi yake ni kufanya deals pale State House venye pesa zetu zinaibiwa. William Ruto anafanya deals venye anaenda kujenga, ana invest India, ana invest Dubai. Right now William Ruto ako na investment mingi sana kule Dubai, ameiba pesa zetu, lakini tukichagua Kalonzo Musyoka pesa zetu zitatumika vilivyo. Tutakuwa tunafanya tax, lakini tax zitakuwa zinatumika vilivyo. Another thing about Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka tukimchagua coming 2027, sisi ako na vision for our youth. Kalonzo Musyoka ako na vision for our youth. Youth empowerment itakuwa katika hii nchi. Vijana wengi watakuwa na kazi, vijana watakuwa na job employment, Kalonzo Musyoka ata make sure kuna job creation katika hii nchi. While William Ruto ni political missionary. William Ruto ako na mission ya kugrab our forest. William Ruto ako na mission ya kukill our health sectors. William Ruto ako na mission ya kukill our education system. William Ruto ako na mission ya kugrab our wives. Hivi karibuni ako karibu kukuja kuchukua mabibi zetu. Juu William Ruto haoni kitu na macho yake. So mimi naomba Wakenya, tafadhali tusimame na Stephen Kalonzo Musyoka kama presidential candidate coming 2027, haswa sisi Wajaluo. Stephen Kalonzo Musyoka amesimama na sisi 15 good years. Huwa mnasema Kalonzo ni mwoga, lakini Raila Amolo Odinga kuwa mjinga, alikuwa anatafuta Kalonzo Musyoka kila siku, Kalonzo Musyoka msupport. So round hii sisi kama Wajaluo imefika time lazima tusimame na Kalonzo Musyoka kama rais 2027. Hiyo ni lazima na si tafadhali. So Kalonzo Musyoka, sisi ni vijana wako na tupo hapa ground na lazima na tushaamua kila kitu itakuwa ni Wiper. Kalonzo Musyoka lazima akuwe rais na Erastus Ethekon, this is a demand not a request. Lazima utangaze Kalonzo Musyoka kama rais 2027. Hiyo si tafadhali, na ukijaribu kutangaza William Ruto kama rais 2027, ujue wewe tutakupeleka mochari. Raundi hatutaki michezo. Kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya. Mwenye alikuwa anasema Kenya ni kubwa kuliko sisi wote alishakufa, ameenda. Raundi hakuna kuibia mtu kura, tutalinda kura ya Kalonzo Musyoka na mawe. Raundi tutalinda kura ya Kalonzo Musyoka na mawe. Kalonzo Musyoka hataibiwa kura raundi. William Ruto amezoea kuibia watu kura, lakini raundi kama 2027 hakuna mtu mwenye William Ruto hataibia kura juu hana kura.
William Ruto akipata hata kura milioni 2, mimi nitatembea uchi kutoka hapa Kayole mpaka town, nitatembea uchi. William Ruto hana kura. Western, George Natembeya na Edwin Sifuna block. Nyanza, James Orengo ameweka block. Coast Region, Jicho Pevu ameweka block. Ukienda Central, Gachagua ameweka block. Ukienda Ukambani, Kalonzo ameweka block. So William Ruto, mimi naambia jamii ya Kalenjin, huyu kijana wenyu atakuja kuhara. Huyu kijana wenyu atahara na bado hajakonda. Hata coming 2027 hata mende itakuwa na kilo mingi kumuliko na atahara. So jamii ya Kalenjin, mwanze kukata miti. Huyu kijana wenyu atakuja kujinyonga. Mwanze kukata miti mapema before 2027. Mimi nikimalizia, nataka kuambia watu wa Northern Eastern,